Hawa venye wanalilia mkate, wanalilia chakula, walisahau nani anaweka mtu hai. Tunafaa tutake Mungu kwa sababu yeye ndiye akona uhai. Sio chakula yenye tunakula ndio inatupatia uhai. Hivyo ndio Mungu anataka tuendelee kujifunza. Ni yeye wa maana zaidi ya hiyo kitu tunafikiria tunahitaji, maana tukimpata yeye tumepata vitu vyote. Sasa tulikuwa tuna discuss mambo ya man shall not live by bread alone. Sio hizo vitu tu zitaweka mtu hai, ni neno lote litokalo, lote, sio lolote, lote litokalo katika kinywa cha Bwana. So asante ni Mr. Sam. Mimi nilikuwa ukiongea hivyo nimekumbuka hadithi ya kuna wakati Benjamite walishika mwanamke wa Israelite, wakamshika wakambaka na wakamuua. Israelite wakakasirika sana, wakaambia Mungu, Mungu, brother yetu Benjamin ametukosea, twende tumuattack. Mungu akawaambia, nimewapatia kwa mikono yenu. Wakaenda kwa Benjamites wakawapiga. Na alafu anasema si Mungu ni wewe tuliuliza na ukatuambia tuende. Haya, mara ya kwanza wakarudi wakamuuliza tena, Mungu ulituambia. Mungu akamwambia endeni sasa nitawapatia kwa mikono yenu. Wakaenda wakapigwa, wakachapwa, wakajiuliza hii kweli ni Mungu alikuwa, ni Mungu kweli ametuambia? Wakarudi, lakini this time wakaenda kwa Bethel. Bethel mnakumbuka ndio mahali baba yao Jacob alitokewa na ilikuwa the Jacob. Venye walienda Bethel wakatoa dhabihu. Venye walitoa dhabihu, sasa venye walienda kwa vita walipiga wana wa Israel, wakapiga the Benjamites wakawapiga 50,000. Mi kwangu kwa hii kutoa dhabihu wali welcome Mungu kwa hiyo mambo yao, na this time hawakushindwa. So tuweze kuelewa njia za Mungu, ndio sababu tunakuja hapa tuelewe tu njia za Mungu. Unajua protocol, si ati juu Mungu amekwambia oh, na hauendi kwake tena ukamuuliza Mungu, acha nielewe zaidi hii instruction ni gani, na usipoenda na mimi sitaenda, kama venye Sam anatuambia wakiwa na Mama Agnes. Ile kitu inafanya utofauti ni hiyo kuwepo kwa Mungu katika kila jambo ambalo tunalifanya, kusikia na kuelewa sauti yake. Amen. Amen. That is why we come. That is why we come. Hapa tutapata mambo ambayo hatutasikia wakati mwingi. Hiyo neno la Mungu ambalo linatoka katika kinywa chake. That is why we come to hear the word of the Lord that will keep us alive.
Yesu, naita Yesu, Yesu,